Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Ambao uko mbele yako, wakati huo ukisubiri kukutana na mpinzani wako ili uje uliondoe kabisa hilo gepu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza tarehe 18 katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Malengo yetu ni kupata ushindi katika mchezo huo. Mtibwa Sugar anasuasua kweli kweli, anapepesuka, hali yake ni mbaya, lakini timu kama hizo huwa zina ugumu wake kwenye kupata matokeo. Leo hii dhidi ya JKT hapa ilikuwa ukiangalia msimamo unaona unakwenda kucheza na kibonde, lakini umeona namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu. Kwa hata Mtibwa Sugar mechi dhidi ya wao itakuwa ngumu, lakini nini Simba kinatupeleka Morogoro ni kuchukua alama tatu safi kabisa. Kwa hiyo kumleta Morogoro mjini wala si tatizo hata kidogo. Muda mwingine eneo la kuchezea mechi ama uwanja hau determine ushindi, bali ubora uliokuwa nao. Kwa Simba Sports Club tuna uhakika hii mechi yetu hata tungeenda kucheza Manungu kule kule kwa Mtibwa sasa tungeifunga tu.
Ahmed,
Naam.
hamutaki kutumia uwanja wa Chamazi. Mmeenda Morogoro na mcheza hapa Jenerali Isamuhyo. Masare amesema mnaomba kutumia uwanja huu kwenye mchezo nyumbani. Kuna kweli? Mmevutiwa nao mlivyoona?
Kwanza ni uwanja mzuri, yule bwana anajitaga shetani. Namjua yule?
Anyongo yule.
Ndo shetani yule?
Anyongo yule.
Anajiita shetani.
Yule hapa jezi Yanga yule.
Ndo anamtuma yule akamsumbue Mayele.
Ile shetani.
Tunatembea nao humu.
Wasije wakatuletea shida.
Sasa bana, swali kwa nini shetani amenivuruga?
Swali lilikuwa ni uwanja huu umewavutia.
Au wamekutumia na wewe shetani?
Mimi mwenyewe mtu hatari.
Huyu ni mtu hatari,
Mimi
Una vitu.
huwezi kumuingia hivi hivi.
nayafuga mengi mno kwa ajili ya ulinzi.
Tabata kule.
Huwezi kukaa hivi hivi.
Sasa mbona una bodyguard?
Wabaya wengi.
Sasa mbona bodyguard?
Huyu master sio bodyguard. Bana, sasa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja mzuri. Tumechezea mechi yetu hii leo. Kwanza tunawapongeza kwa kutengeneza na kukamilisha uwanja wao. Ni kazi kubwa kumiliki uwanja kama huo, na wao wamejitahidi, wameweza kutengeneza uwanja wao huo. Baada ya Simba kufahamu ya kwamba tunakuja kucheza Meja Isamuhyo, kila mtu akashika tamaa, Isamuhyo uwanja wa aina gani huo? Na hata jana baada ya kuja hapa kila mmoja akapigwa, yani sisi natuleta sisi, lakini hakuna namna, ndio uwanja wake wa nyumbani na umekidhi vigezo kulingana na mamlaka. Kwa hiyo lazima tuje kucheza hapo na tuwapongeze JKT kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Kuhusu uwanja wetu wa nyumbani sisi Simba Sports Club, mechi yetu na Mtibwa Sugar, mechi yetu ya Mtibwa Sugar uwanja wa nyumbani utakuwa Jamhuri mkoani Morogoro. Baada ya hapo tuna mechi ya kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas. Mechi yetu nyingine ya nyumbani itakuwa dhidi ya Tanzania Prison. Sasa hapo tutawaambia ni Meja Jenerali Isamuhyo, ni Azam Complex ama ni wapi. Kwa hiyo tupeni subira kidogo. Lakini Meja Isamuhyo ni karibu sana na nyumba. Sisi tunakaa hapo Mbweni hapo.
Mbweni hapo.
Mnapojua kwetu. Yaani hapo tu Mbweni yani.
Kilomita 2.
Hakuna mafuriko, hakuna mbu, kuna hewa safi.
Kuna majini.
Majini hakuna hapo. Kwa hiyo hawa ni majirani zetu. Kwa hiyo mazungumzo ya kijirani yanaweza yakafanyika, wala msiwe au hamjapapenda hapa waandishi.
Amani vipi?
Amani imetawala.
Si Arabi Belouizdad wenyewe walikuwa wanataka kuja kuchukua
Amani Stadium. Tutawaambia tu mechi inayofuata nyumbani ni dhidi ya Prison. Kwa hiyo tutawaambia tunakwenda kucheza wapi.
Naweza tukavuka maji.
Hapo pote pale. Hii nchi si ya kwetu bana, msabaha.
alafu Simba yuko popote.
Ahmed, kwa nini mnaukwepa Chamazi sana?
Rabaika. Hatukwepi. Tumecheza Chamazi. Tumecheza Chamazi tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka huu. Yaani siku 15 zilizopita tumecheza Chamazi. Kwa hiyo huwezi kusema tunakwepa.
Sawa, Ahmed, siku zinazidi kwenda, Captain Fantastic John Bocco bado haonekani kwenye michezo.
Alafu tukapata ushindi wa goli 4.
Zanzibar ulituambia ana majeruhi. Kwa sasa
Hajapona. Captain Bocco bado ana majeraha, na wakati huu ambao ana majeraha, kwa sababu kuna mtu anaweza kawa na majeraha alafu akaambatana na timu, kwa maana ya kwamba akawa anafanya recovery ndani ya timu. Yaani huyo mtu una jeraha lake manake linakaribia kupona. Lakini kuna yule mtu ambaye jeraha lake bado, kwa hiyo anakuwa hayupo kabisa na timu. Mfano Onana. Onana ana jeraha, lakini kila tunapoenda tupo naye na ana train na timu. Captain Fantastic John Bocco yeye vile vile ana jeraha, na kwa mantiki hiyo jeraha lake halimruhusu kuwa na timu. Kwa hiyo kwenye kufanya mazoezi anasimamia vijana wa under 17 wa Simba Sports Club.
Kama alirudi afaonekani tena.
Ya naye yupo katika recovery session, bado hajakuwa sawasawa kuweza ku operation aliyofanyiwa Kramo ni kubwa mno. Sio ni kama ile aliyofanyiwa Dilunga ambayo akakaa nje almost miezi 8, ndio hiyo hiyo ambayo amefanyiwa Kramo. Kwa hiyo anahitaji muda wa kukaa sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tusimuone msimu huu Aubin Kramo.
Na msimu wenyewe umeisha, msimu wenyewe umeisha huu. Muda si mrefu tunatundika daluga hapa. Tunatangazwa mabingwa, msimu unaisha.
Hivi ikitokea Pyramid wakampa mkono wa kwaheri kule.
Nani?
Pyramid wakampa mkono wa kwaheri.
Nani?
Fiston. Kwa mahitaji ya kocha mnaweza kumchukua?
Hatuwezi kuzungumzia usajili sasa hivi ndugu yangu. Lakini ni mshambuliaji mzuri, kila timu ingependa kuwa naye, si ndio bana? Kwa hiyo sisi tunachopaswa kufanya ni kumwombea afanye vizuri na kumtakia mema. Usimwombee mtu mabaya afeli ili umuopoe. Muombe mabaya afanikiwe. Ikitokea ameshindwa mwenyewe basi atakuwa lakini wewe kama sisi Simba Sports Club tunavyosimama nyuma kuwaombea dua wachezaji wetu. Mfano Pape Sakho tunamtia moyo kila siku, kaza mzee, toka katika hiyo ligi usogee juu zaidi.
Kwa Ufaransa.
Kwa hiyo ni maombi tu, ni maombi tu, ni maombi tu.
Shukrani.
Tumalize bana.
Au bado?
4.